Hii movie inaitwa How I Love to Be Loved, yani ni jinsi gani ninavyopenda nipendwe. Ushawahi kutamani mpenzi wako kuna namna fulani hivi ya kupenda alafu yeye akawa kuzingatii? Sasa hii movie inaelezea hayo mambo yani. Usiondoke kwenye hii movie, kuna vitu utajifunza. Movie inaanza kwenye familia ya watu watatu, mme, mke na mtoto. Huyu dada anaitwa Zara. Kaamka asubuhi anamwandalia mwanae msosi huku anaangalia hii show inaitwa How I Love to Be Loved. Ni show ambayo anaipenda sana kwa sababu inafundisha mafundisho mbalimbali ya ndoa. Sasa hapa mtoto wake akatokea, akamsalimia, mama shikamo. Ah, mwanangu umeamka. Aya, nenda kakae pale chini ili nikupatie chakula mwanangu, ili uweze kula uende shuleni. Macho yote lakini yapo kwenye show yani. Aka katoto kake kanaitwa Kalaila. Baba yake anapenda sana kukaita princess. Hapa ghafla mme wake akawa anatoka chumbani sasa. Sasa huyu mme wake anaitwa Isaac. Inaonekana ana haraka sana kwenda kazini, akamwagi mtoto wake. Alafu baada ya hapo mke wake akamwambia nimekuandalia breakfast. Akamwambia hapana, siwezi kunywa hapa, nimechelewa. Mke wake akataka kumbusu kwa mbele, jamaa akaweka shavu, afagilii kabisa ya mambo mbele ya mtoto yani. Mwanamke akabaki anashangaa tu. Ah, basi bye baba chanja. Umeona? Sasa mida ya usiku, mida ya minyoosho, mida ya kumtafuta mdogo wake Laila, jamaa anataka ampande tu mke wake Zara yani bila kumfanyia maandalizi. Mke wake akaanza kulaumu, ah, haiwezekani, mimi mwenyewe napenda kubusiwa, napenda uwe unanishikashika, napenda unifanyie maandalizi kabla tujafanya chochote. Sasa wewe unanipanda tu yani kama beberu yani. Usifanye hivyo. Jamaa haelewi yani. Yani mwanetu haya mambo ni kama amejifunzia ukubwani yani. Yani haelewi chochote vile. Umeona? Jamaa akasema bwana, hayo mambo mimi sina. Mimi ninachojua una vibe na mimi na vibe, tunaondoka. Sasa upande wa pili kuna huyu dada. Huyu dada anaitwa Lovet. Hapo amekutana na rafiki yake anaitwa Toby. Wakaanza kusalimiana, ghafla boyfriend wa huyu dada akatokea na kuanza kumchimba mkwala huyu jamaa anaitwa Toby. Yaani huyu boyfriend wa huyu dada ni ana wivu hatari. Yaani asimuone mpenzi wake kasimama na boy yoyote yule, lazima akinukishe. Huyu jamaa anaitwa Olis. Sasa upande huu Zara akiwa anapangapanga nguo zake, mume wake akatokea amemletea zawadi. Sasa Zara kauliza, umeniletea zawadi gani? Akasema we chukua angalia. Asa Zara kuangalia, kamletea chupi. Sasa hizo chupi ni kubwa hatari yani. Zara akamwambia hizi chupi ni kubwa, mimi haziwezi kanifaa. Jamaa akamwambia hapana, hizo zinakufaa kabisa. Akasema hapana, mume wangu hizi ni kubwa sana. Akamwambia hamna, yani hizo wewe mke wangu una mzigo sana, kwa hiyo ukizivaa hizo ndo zitakufaa kabisa yani. Mke wake akacheka tu yani. Basi akamwambia asante, wakakumbatiana. Siku ikawa imeisha. Kesho yake yule dada Lovet inaonekana anatoka kazini. Ghafla huyu boyfriend wake amekuja kumchukua. Ah, Lovet anashangaa tu. Ah, baby umekuja kunichukua wakati mimi nakaa hapo karibu tu. Akamwambia usijali baby, yani hili jukumu langu kukupeleka hadi kwako. Sema aka kajamaa ka Olis ni kana wivu sana yani. Yani mpaka mpenzi wake anaogopa. Yani jamaa ana wivu ule wenyewe. Basi akamchukua wakapita hivi. Asa kesho yake Lovet akaenda kwenye geto la Olis. Alipofika pale wakawa wanapiga story, jamaa akamkaribisha kwanza, akatupa huko begi, afu baada ya hapo akachukua simu akatupa huko kitandani. Mwamba akawa anataka afosi miondoko. Lovet akamwambia sipo tayari kufanya kitu ambacho nataka tufanye. Mimi leo nimekuja tu hapa kukuambia kwamba hivi karibuni nataka nisafiri. Mwamba akawaelewi, kwao akawa anataka amfosi apate chochote kitu bwana. Si unajua tena. Ah, dada akapambana akabaitika kuchoropoka. Ah, akachukua ndala zake mbio, siji tena kimoyomoyo hiyo. Asa kesho yake Olis kila akimpigia Lovet simu, Lovet akawa hapokei simu zake kwa sababu ya tukio la jana. Sasa hapa akawa anaongea na rafiki yake, akawa anamwambia kwanza mimi shida yangu iko wapi? Mbona kila mtu nitakayekuwa naye kwenye mahusiano tunakuwa tunashindwana, alafu tunakuwa tunaachana kiolelaolela tu. Mimi siwaelewi hawa wanawake. Rafiki yake akamwambia kama vipi achana naye huyo dada. Huyu jamaa kinachomkosti zaidi kwenye mahusiano yake, yani ni kama ana ugonjwa wa kupenda. Yani akipenda inakuwa sio tena upendo, inakuwa ni zaidi ya vita. Yani atakutriti yeye atakavyo. Ndio maana wanawake wengi wanamkimbia. Sasa huku upande wa Zara, Isaac ana piskali sana. Zara ni mzuri. Hapa anasalimiana binti yake kamkumbatia. Ghafla Isaac akatokea. Ah, baba good morning. Ah, my princess. Naambia akamkumbatia pale. Happy birthday daddy. We, acha kumuishi ani wangu happy birthday. Mimi ndo inabidi niwe wa kwanza kumuishi. Ah, lakini mimi huyu ni baba yangu. Hapana, sio baba yako. Huyu mimi ndo baba yangu. Basi pale wakawa wanataniana tu. Haya, sasa na mke wake akamkumbatia pale, anataka kumbusu. Ah, jamaa akamkataa tena. Ah, jamani mume wangu vipi? Akamwambia, oh, tunawezaje tukabusu mbele ya mtoto hapa? Hujui mtoto anoti vitu vingi. Ah, basi Zara akasema basi haina shida. Kama ndo hivi basi haina shida. Usichokijua huyu jamaa Isaac yani hayupo romantic hata kidogo. Basi Isaac akampeleka mtoto shule, alafu Zara akaendelea na mambo mengine. Kesho yake ndani ya supermarket Zara alienda kununua baadhi ya vitu. Akakutana na Olis, akamuita Olis. Olis akasema, ah, Zara, yani wewe mdada ni Mkristo pekee ambaye ninakujua katika department yetu. Inaonekana hawa walishawahi kufanya kazi pamoja. Basi wakabadilishana namba pale kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Sasa leo ni birthday ya Isaac kama alivyomwishi asubuhi. Sasa binti yake Laila amemsubiria baba yake hajafika. Anamuuliza, mama, baba atakuja saa ngapi? Mama yake anasema usijali, baba yako atakuja sio muda, ngoja tumpigie simu. Akashika simu akamwambia mwanao anakusubiria. Isaac akasema nakuja sio muda, msijali, nakuja. Sasa imepita muda mrefu, jamaa usiku ndo anaingia, mtoto ameshalala. Akasema leo nilibanwa sana kazini, ndio maana nimechelewa kurudi na sasa hivi nimechoka, naenda kulala tu. Ah, Zara akabaki na huzuni tu, amemwandalia keki, jamaa hajali wala nini yani. Upande wa pili Zara akawa anapokea simu namba ngeni. Ile kupokea, ehe, we nani? Akasikia, yani wewe ni Mkristo pekee wa kike ninayekujua katika department yetu. Zara akacheka, akasema Olis. Olis akajibu, umenijuaje? Zara akasema, wewe si ndio unaniitaga hivyo? Aya, mimi ndio Olis, save basi namba yangu. Hivyo Zara akasave namba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa hapa leo Zara yupo kwenye kochi, yupo anaangalia show. Umeona? Sasa leo kwenye kipindi wanafundisha jinsi ya kumkea mtu wako, jinsi ya kumpiga mabusu, jinsi ya kuwa romantic, hata kwenye seksi na kila kitu. Haya mambo muhimu sana katika ndoa. Kwa hiyo Zara anajifunza na anatamani sana ayapate kutoka kwa mtu wake, lakini mtu wake hamzingatii wala nini. Yani hamjali, yani kupiga busu tu mtu wake analeta visingizio. Umeona? Kwa hiyo Zara anakuwa mpweke sana. Ndio maana muda mwingi anatumia kujifunza kwenye hii show. Anatamani at least na yeye apendwe hata siku moja tu na mtu wake yani. Ghafla mume wake akaingia. Ehe, baba watoto umekuja? Ah, niambie mke wangu Zara, naona upo unaangalia show. Nipo naangalia vitu muhimu. Ehe, akamsanifu. Yaani na wewe unaangalia hivi unasema vitu muhimu hivi. Hapo hamna chochote hapo. Kwa hiyo naona jifunza jinsi ya kuwa romantic. Huo ni upumbavu tu yani. Akamwambia hapana, sio upumbavu mume wangu. Wewe inabidi na wewe uwe hivi. Wewe yani wewe haiwezekani kila siku unakuja au nipigi busu au nikei, yani au nifanyie chochote kile. Humu ndani unakuwa kama unaishi na mwanaume mwenzako. Na wewe inabidi ujifunze. Yani hii show wewe inakuhusu sana. Mimi mke wako nipo romantic, ila wewe yani hata unijali yani. Unataka nikujali? Zara, Zalamo, hapana bwana, mi siwezi. Yani hao wanakuwafundisheni nyie, lakini wao hawa practice wala nini, usiwaamini. Hapana, sio kama tusiwaamini. Yani wewe mwanaume gani? Yani wewe hata kunibusu hujui. Unadhania mimi sipendi? Mume wake anacheka tu, anajua utani. Akamwambia kwa hiyo hii show ndo inakudanganya? Hapana, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Yaani mimi nishindwe kutafuta pesa maokoto nianze kufanyia huu upumbavu? Hapana bwana. Huo yani wewe mke wangu vipi? Ngoja mimi nikuletee pesa. Mke wake pale ametulia tu yani. Sawa, kwa mke wake akaacha tu kushindana naye, maana kama alikuwa anampigia mbuzi gitaa yani. Ila jamaa ajiangalie anachosema mke wake kina umuhimu. Haya bwana, mimi nampa tahadhari. Hasa mida ya usiku jamaa amekaa kwenye kochi. Ghafla mke wake akawa anatoka kutoka chumbani. Jamaa akamuuliza, mtoto amelala? Zara akamwambia, mtoto ameshalala. Haya, jamaa akamwambia, haya njoo tuangalie TV. Kumbe Zara muda huo anamhitaji mume wake. Kwa hiyo akamfuata pale akataka ampe vitu kwenye sofa.
Jamaa akamwambia, unataka ufanye nini? Asa Zara akamwambia, mume wangu hujui huu usiku mimi leo nataka tubadilishe mazingira, leo tufanye hapa. Jamaa akamwambia, vipi kama mtoto akiamka? Mtoto hawezi akaamka bwana, si unajua sasa hivi ameshalala usiku. Jamaa akasema, hapana, kama vipi twende kitandani, ila hapa kwenye sofa hapa sebuleni mimi siwezi kufanya. Zara akamwambia, yaani wewe kila siku kitandani, kila siku kitandani, leo tubadilishe mazingira bwana, leo tufanye hapa kwenye sofa. Jamaa akamwambia, kama vipi twende ndani. Mwanamke akakataa, kama hutaki hapa kwenye sofa basi mimi sitaki. Yaani wewe kila siku kitandani tu, kila siku kitandani. Akamwambia, hapana mke wangu, vipi hapa mtu akaja akagonga mlango? Nani atagonga mlango huu usiku? Nani atagonga mlango? Hamna bwana mke wangu, twende kitandani bwana, hapa kwenye sofa uongo. Bwana kama hutaki nenda peke yako. Yaani mimi nakwambia mume wangu, leo tubadilishe mazingira tufanye hapa kwenye sofa, hutaki. Wewe wanaume, huyu jamaa kwenye kikao kifuatacho inabidi tumweke chini, anatuaibisha bwana. Sasa leo asubuhi jamaa ameamka anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa kumbe leo ni happy birthday ya huyu mke wake Zara. Sasa Zara ameamka anamuona jamaa yuko busy, yani anataka aende kazini. Zara anamwambia, kwa hiyo leo hujui chochote kinachoendelea? Jamaa akasema, kwanza kuna nini? Zara akamwambia, leo birthday yangu. Isaac akasema, kumbe birthday yako. Basi sawa, ngoja niende kazini. Yani jamaa hajali wala nini. Zara akamwambia, kwa hiyo wewe mume wangu hata hujali yani, hata kuniwish happy birthday, hata kuweka plani zozote kuhusu kutoka, yani chochote kile wewe hujali. Jamaa akasema, kumbe inabidi nikuishi, basi haina shida, usijali. Ila sasa hivi nilitaka niende kazini, ila haina shida, wewe nenda kajiandae, alafu tena niwatoe out wewe pamoja na mwanangu. Akambusu pale, basi bidada akafurahi mwenyewe. So akatoka pale akaenda kujiandaa ili watolewe out. Upande wa pili wameshajiandaa sasa, akawasifia, mmependeza maprincess wangu wawili, yani nyie ndo ma beautiful girl dunia nzima yani. Akamkumbatia pale mwanae. Baada ya hapo ghafla akapokea simu kutoka kwa bosi wake. Halo, kuna mifuko 200 ya makokoto inabidi ikanunuliwe. Lakini bosi, mimi sipo ofisini sasa hivi, nipo nyumbani, nataka niitoe familia yangu out. Bosi akasema hamna mtu kule ofisini, kwa hiyo wewe ndio inabidi uende. Basi jamaa ikabidi akubali. Baada ya hapo akamwambia mke wake, bosi kaniambia niende kushughulikia dili fulani, narudi sasa hivi, nipeni saa 1 tu. Jamaa akakimbia. Aya, jamaa amesema saa 1 anarudi usiku yani. Anafika hapa anamkuta Zara amefula yani, na binti yake ameshalala muda mrefu. Amefika hapa Zara hajataka hata kumuongelesha, kamchukua binti yake akaingia zake ndani tu. Jamaa akawa anamuomba msamaha tu, nisamee mke wangu, mambo yaliingiliana. Mke wake akawa hataki kuelewa kabisa yani. Huku kesho mke wake akawa anaongea na Oris kwenye simu, wanapiga stori wenyewe wanacheka, huku Zara akimwambia Oris kwamba jana ilikuwa birthday yangu. Oris akamwambia, sasa ungeniambia ningekuandalia zawadi. Zara akamwambia hamna, hiyo ishapita. Basi Oris akamuomba Zara apate appointment, wafike sehemu wapate hata kinywaji, ampatie zawadi ndogo kwa ajili ya happy birthday yake iliyokuwa jana. Basi Zara akakubali. Ila kabla hajaenda akampigia kwanza mme wake Isaac ili amuombe ruhusa, lakini wakashindwa kuelewana. Mme wake inaonekana alikuwa anaongea na watu wengi sana yani. Kwa hiyo Zara akaamua aende tu. Sasa alipofika huku Oris akampokea kama malkia yani, akamkea pale, anapiga naye story nini, vinywaji kwa mbali. Zara ana enjoy tu, anafurahia. Si unajua apetiwi petiwi na mme wake. Yule mwamba mimi namuonea huruma, ataibiwa huku anaona. So hapa akampatia zawadi. Baada ya hapo Zara akaondoka. Huku upande wa pili Zara akamuonyesha mme wake zile zawadi kwamba hizi ni zawadi ambazo nimepewa na rafiki yangu. Mme wake akamwambia mbona za thamani sana? Zara akasema hamna, kawaida. Sasa mme wake akapata wivu. Kwa hiyo kumbe amepewa zawadi na marafiki zake kwenye birthday yake, afu mimi sijampa. Ngoja sasa. Jamaa akatoka aende kumnunulia sasa mke wake na yeye zawadi. Akaingia humu ndani akataka kumnunulia vitenge vya kutosha. Alivyoambiwa bei sasa, akatoka anakimbia tu. Huyu mhudumu anashangaa, sasa wewe kuchagua vitenge vyote vile hujachukua hata kimoja, wateja wengine bwana. Jamaa akatoka anaangalia duka, hapa siji tena, bora niende kule. Sasa jamaa karudi baadaye kwa mke wake.
Akaona bora amnunulie mke wake kiatu tu, maana pale kwenye vitenge wangemuua. Kamnunulia kiatu mke wake, mke wake naye akawa anafurahi. Sasa mke wake akasimama akamuhao ampe busu la pongezi, jamaa akamkataa tena. Ah bwana, mambo ya kubusiana busiana bwana, hapa asije akatokea mtoto hapa. Acha bwana hizo. Mke wake alikuwa ameshamzoea mume wake, akasema basi sawa, haina shida, asante lakini kwa kiatu. Oya wanangu, mimi narudia tena, huyu jamaa huyu yaani lazima tukamatane kwenye kikao chetu kitachofanyika mwezi ujao. Anatuaibisha bwana. Sasa usiku mshike mshike kitandani, jamaa anataka mechi. Umeona? Asa dada akasema leo tubadilishe staili ya kufanya mechi. Leo tubadilishe uwanja, kila siku kwa Mkapa, kila siku kwa Mkapa. Sasa leo nataka twende mazingira fulani hivi. Dada akatoka pale akaenda kusimama kwenye meza. Dada leo anataka on the table. Akageuka hivi akamwambia njoo basi. Ah, jamaa haelewi yani. Nije kufanya nini sasa? Dada akamwambia leo tutumie hii staili, sio kila siku kifo cha mende tu. Njoo basi. Akamwambia yani mimi nije huko nyuma yako? Yani huo uchafu mimi siwezi kufanya ise. Hizo staili si ndo kama za wale wacheza X wale. Dada anashangaa tu. Yani hapa kweli mme nimepata. Akamwambia mimi siwezi kumfanyia mke wangu shetani kama huo. Sasa wewe vipi? Yani wewe kila siku unataka kitandani tu, alafu unataka kifo cha mende. Sasa ndo mambo gani? Leo njoo tubadilishe staili bwana. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hiko. Yani mimi siwezi kumfanyia mambo ya kishetani kama hayo mke wangu. Hayo mambo mimi siwezi kufanya. Kwa hiyo hautaki, kwa hiyo hautaki. Mimi nimesema siwezi. Yani kama utagoma kuja kufanya hapa kitandani, mimi siwezi kufanya huo uchafu unaotaka nifanye. Yani sijui eti sijui nije nyuma yako, sijui kwa nini. Sasa mume wangu si staili tu tunabadilisha. Mimi siwezi. Mimi staili yani hapa. Yani wewe hayo mambo sio unafanyaga watu wa kwenye X. Kama hutaki mimi nalala. Yani bora tu leo tusifanye. Mimi siwezi nikafanya hivyo vitu. Yani siku ile ulikuwa kwenye sofa. Leo unaniambia tena sijui nipo kwenye meza sijui nini. Yani mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Yani kama hutaki, bora nilale tu. Bora nilale. Kama umeshindwa tufanye hapa kitandani basi. Mimi nalala zangu tu. Mke wake akabaki anasikitika tu yani. Yaani mume wake hataki, ajui hata mambo ya kubadilisha staili yeye ajui. Yaani huyu jamaa anachojua yeye ni kifo cha mende tu, kuda deki. Sasa upande wa pili urafiki unanoga. Dada kaja tena kwa Oris, kamletea vinywaji, wakawa wanakunywa, wanapiga story, piga story, piga story hapa, wakawa wanacheza na game. Asa ghafla simu ikapigwa. Ah, wewe mbona mwanangu hujamchukua kutoka shuleni mpaka sasa hivi? Ah, mume wangu samahani, nilijisahau, naenda sasa hivi. Dada akatoka hapa kwa Oris akaenda kumchukua mwanae. Ila urafiki wao unanoga tu. Oya, akarudi nyumbani akakuta mume wake ameshamchukua mtoto kamrudisha nyumbani. Ah, basi ikabidi aombe tu msamaha kwa mume wake kwa kuchelewa kumchukua mtoto pale. Mume wake hakutaka kumsamehe, naye akaingia zake ndani tu. Siku ikaisha. Sasa leo Zara ameamka asubuhi anatabasamu tu, amepokea meseji kutoka kwa Oris. Hawa nakuelekea hawa, mi yangu macho. Huku upande wa pili Oris anapiga sana simu, anampigia Zara, ameshamisi. Ila Zara simu haokoti, anampigia sana Zara simu haokoti. Huyu mwamba ameshaanza kumpenda Zara yani. Sasa baadaye huyu mwamba akiwa amelala, ghafla anapokea simu kutoka kwa Zara. Alivyoongea naye akamwambia Zara, mi naumwa vibaya, kama vipi naomba uje kuniona hapa nyumbani kwangu. Zara akamwambia haina shida, nakuja. Sasa mwamba akaandaa msosi akitaka kumsurprise Zara. Ghafla mlango unagongwa, jamaa anaenda kufungua yani. Alipofungua Zara akaingia mpaka ndani. Zara akamwambia nilijua wewe ni mgonjwa. Jamaa akasema hapana, nilitaka nikusurprise tu ili uweze kuja uone chakula nilichokipika. Zara akamwambia basi mimi ngoja niondoke, kama uumwi basi mimi ngoja niishie zangu. Jamaa akasema asa utaondokaje sasa, mimi nimepika chakula hapa Zara. Ghafla Zara alipoangalia mbele akaona ile show anayoipenda sana. Akasema na wewe unaangaliaga hii show? Jamaa akasema hiyo mimi ndio show ninayoipenda.
Mimi mwenyewe hii show naipenda sana. Kwa hiyo ikaonekana wote wanapenda kitu kimoja. Kwa hiyo akacheka pale, jamaa akapata gia ya kumfanya mtoto abaki. Kwa akamwambia basi baki uangalie angalie show ila wanaume. So mtoto akabaki pale, akakaa chini, akapiga msosi na vinywaji nini, siku ikaisha kihivyo. Sasa upande wa pili penzi limenoga, yani anapiga story na Oris, yani wanatumia muda mwingi kuongea. Mpaka hapa anamwambia hivyo, najua Oris tumetumia masaa 4 tunaongea tu. Ah, hatari. Sasa hapa alivyokata simu akagundua kuwa muda umeshaenda na ilimbidi leo aende kumchukua mtoto shuleni. So dada ndo akatoka hapo anataka kukimbia kwenda kumchukua mtoto shuleni, ndo anakuta mume wake anaingia na mtoto. Akamkumbatia mtoto wake, afu baada ya hapo akamuomba tu msamaha mume wake, samahani nililala mume wangu. Jamaa hajasema kitu, anamwangalia tu yani kwa hasira. Upande wa pili Zara anazidi kunogewa tu yani. Leo tena wapo na Oris hapa, wapo wanakula, akampukuta mdomo kidogo. Ah, dada anafurahi tu, si anajaliwa hapa, penzi linazidi kunoga. Jamaa akawa anamwambia we ni mtoto mzuri sana yani nikikuangalia sikumalizi yani, you are look lovely, yani wewe inabidi uwe na watu kama sisi, sijui hata huyo jamaa yako anakupatia nini yani. Ah, mtoto wa kike anaona aibu tu, anaangalia chini. Sasa huku upande wa Isaac nyumbani akaona zawadi. Akasema hizi zawadi huyu Zara amepewa na nani? Ile kuangalia anaona sidiria na chupi, akatupa chini. Yesu, vitu gani hivi? Vitu vya kishetani hivi. Akamuita Zara, Zara, Zara njoo hapa. Zara alipofika akamwambia hizi zawadi nani amekupatia? Zara akasema hizi zawadi nimepewa na rafiki yangu kama zawadi za birthday. Kama unakumbuka Oris siku ile alimpa Zara kamkoba, ndo hizi zawadi. Jamaa alimnunulia chupi za kisasa pamoja na sidiria. Ni rafiki yako gani ambaye anaweza kukupatia vitu vya kishetani hivi? Wewe si nimekununulia chupi wewe? Ndo vitu gani hivi? Vitu vya kishetani kabisa hivi. Yaani chupi hazieleweki. Cheki, cheki vimkanda vyake kwanza. Hivi si wanavaaga malaya hivi? Akasema hapana mume wangu, hii ni staili tu mpya ya chupi za kike, mbona vitu vya kawaida hivi? Akasema yani nakwambia hizi naenda kuzichoma, na nikirudi naomba uniambie aliyekupatia hilo ua ni nani na kwa nini akupatie wewe mke wa mtu. Kikanuka yani. Jamaa akachukua vile vyupi na sidiria akaenda kuzichoma. Sasa huku upande wa pili Zara na Oris penzi linazidi kunoga. Wakiwa hapa barabarani wanapiga stori, Zara akamwambia naomba unisaidie kitu, naomba nikuombe kitu, naomba unibusu juu hapa juu ya kichwa. Ah, Oris akachezea fursa, akambusu pale, akamwambia yani mimi naweza nikakubusu popote pale unapotaka. Akamuongezea mabusu ya kutosha pale. Ah, Zara anatabasamu tu. Baadaye akamuomba kitu kingine, akamwambia basi naomba uniagi pia. Ah, jamaa kuchezea fursa tena, akamkumbatia pale. Hapa wote hawaelewi yani, penzi penzini. Sasa huku nyumbani jamaa amerudi, ana lile wala hili. Kumbe muuni anamchukulia mke wake, yeye haelewi. Kafika hapa kambusu mtoto wake, kamkumbatia, afu mke wake akamsalimia tu. Ha, mke wake yeye ashazoea, si anapata mabusu sehemu nyingine huko. Oya. Sasa leo supermarket, Zara akiwa anachagua chagua baadhi ya vitu supermarket, akatokea huyu hapa Lovet, yule girlfriend wake wa Oris wa kipindi kile aliyekimbiaga ghetto. Umeona? Sasa hapa akasalimiana naye akajitambulisha, yeye anaitwa Lovet. Ah, aya, akamwambia bila shaka wewe ni girlfriend wa Olisa wa sasa. Zara akasema hapana, mimi sio girlfriend wa Olisa, mimi ni rafiki yake tu. Akamwambia wewe kwanza ni nani? Lovet akasema mimi ni ex girlfriend wake. Akamwambia sawa, Olisa aliniambia kuhusu wewe. Haya, sasa huyu Lovet akamwambia mdogo wangu kuwa makini, mimi nimekufuata hapa, nilijua una mahusiano naye, ila Olisa ni ana matatizo, ana ugonjwa wa OLD, yani Obsessive Love Disorder, yani yule akikupenda inakuwa kero, yani inaweza ikawa mpaka kero kwako, anakutriti inakuwa sio upendo tena, inakuwa ni zaidi ya vita. Kwa hiyo kuwa naye makini, kwa sababu yani hiyo ndo changamoto kubwa yake, na ndo ilifanya mpaka mimi nimuache, nikamuacha tu basi. Kwa hiyo kuwa naye makini, akawa anamgia kama tahadhari hivi. Sasa kesho yake Zara yupo na Olisa ameenda geto kwake.
Wakiwa wanapiga stori, Olisa akaingizia yani, umeona, akamwambia hivi, unajua mimi jinsi gani nakupenda, mimi nakupenda wewe, huwezi kuona jinsi gani ninavyokupenda. Akamsogelea pale, akamsogelea, akamla denda. Sasa akiwa anamla mate, Olisa akashtuka yani, akamwambia ah, no no no, haiwezekani, haiwezekani, yani mimi ni mke wa mtu, mimi na wewe ni marafiki tu. Ah, jamaa akawaka yani, wewe mimi na wewe ni rafiki, unajua ni jinsi gani nimewekeza hisia juu yako, wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Ah, Zara ndo akamkumbuka Lovet kwamba huyu jamaa yani anaweza kukutreat vyovyote atakavyo yani. Akamwambia hapa leo uondoke. Zara akasema usinitanie wewe, naondoka hapa. Kwa kikanuka pale, Zara akafosi na yeye akaondoka yani. Oya. Sasa usiku Zara apate usingizi yani. Olis kila akipiga simu aokoti, kila akipiga simu aokoti yani. Sasa kesho Olis akaamua amtimbie Zara nyumbani kwake, si ampokelei simu. Alipofika hapa akaanza kufanya fujo. Zara anamwambia si tulikuwa marafiki tu. Olis anamwambia ha, marafiki, tungekuwa marafiki ungenikisi. Ghafla mume wake akatokea. Kukisi? Nani kamkisi? Kwa mke wangu kumbe unanichiti. Kumbe muda mrefu unanichiti, leo umeamua umlete huyu bwana wako humu ndani ya nyumba. Yaani umenichiti nje umeona haitoshi. Ah, jamaa akamwambia wewe sikia, naomba utoke humu ndani kwangu. Wewe umefuata nini humu? Kwa pale wakaanza kugombezana pale, lakini hatimaye dakika ya mwisho Olis akaja akatoka nje yani. Kimbembe kikabaki kati ya Isaac na mke wake sasa ndani ya nyumba. Zara akamwambia naomba unisamehe Isaac, hakuna chochote kinachoendelea, hakuna chochote, mmekisi kabisa, yani mmekisi kabisa. Hapana, lakini hatujafanya chochote, hakuna chochote kilichoendelea baada ya kisi, naomba unisamehe bwana wangu. Hapana, yani wewe umevunja moyo wangu, yani wewe umenisaliti. Ah, umevunja sana moyo wangu. Wewe mwanamke, nimekupa kila kitu, kila kitu nimekupa. Yani wewe mimi nikufanyie nini wewe mwanamke? Kitu gani unakosa humu ndani ya nyumba? Kitu gani unakosa ndani ya nyumba wewe mimi ambacho sikupatii? Wewe mwanamke, nyiwe wanawake mnakosa nini nyiwe wanawake? Yani kila kitu nilikupa, kila kitu. Kaambia hapana, hayo ni makosa yako. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda kujaliwa, napenda wewe unibusu, napenda unikee, napenda wewe unanikumbatia, napenda wewe unanijali kwa mara kwa mara, lakini wewe ulikuwa ufanyi hivyo vyote, Wewe ulikuwa unaona kama ni upumbavu hivi. Muda mwingi wewe ulikuwa upo busy na kazi tu, umeona? Sasa hii imenipelekea mpaka mimi kuanza kutafuta faraja nje ya nyumba yani. Umeona? Hayo tu umesababisha wewe yani. Naomba unisamehe sana mume wangu. Yani umenifanyia makosa, lakini leo mimi naonekana ndo mkosaji. Yaani mimi naonekana ndo mkosaji pamoja na kunisaliti kote, lakini leo mimi naonekana mkosaji. Yaani wewe mwanamke sio kabisa. Isaac akaondoka tu yani. Huku kesho Zara amekaa anawaza tu. Yaani haelewi hata cha kufanya yani. Kila akipiga simu akimpigia bwana yake, bwana yake apokei simu. Kila akimpigia bwana yake simu apokei. Amekaa anawaza tu. Sasa sijui hata afanyeje yani. Sasa hapa leo Zara akawa anatoka pharmacy usiku, ghafla Olis akatokea yani. Akawa anataka amfuate, Zara anamkataa, wana wakatokea yani. Wakawa wanamzuia Olis asimfuate Zara. Sasa Zara akaenda kuripoti polisi. Kwa hiyo polisi wakamkamata Olis kwa kuwa alikuwa anataka amzuru Zara. Hapa Olis akiwa ana pingu kutoka nyumbani kwake, akasimama akamwangalia Zara, akamwambia Zara, nitakupenda daima yani. Huku anampeleka jela, jamaa anamwangalia tu Zara yani kwa jicho fulani hivi. Zara naye akiwa anamwangalia akiwa amechukia yani. Huku nyumbani Zara akarudi, akafika hapa akamkuta bwana yake, akaanza kumuomba msamaha, naomba unisamehe sana bwana wangu, haya hayawezi akajirudia tena, naomba unisamehe sana. Bwana yake akamwambia, usijali mke wangu, naomba pia unisamehe na mimi, haya yote ni makosa yangu, labda ningekusikiliza wewe nikukufanyia vile vitu unavyovitaka, at least tusingefika hapa. Na kuahidi mke wangu, haya makosa hayawezi kujirudia tena, nitafanya vile vitu ambavyo wewe unapenda, kuanza kukupenda kama ni mabusu, kukukumbatia na mastaili nini show, nitazingatia yani. Yani nitapenda kama vile wewe unavyotaka nikupende. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo pale. So akaombana misamaha pale, makumbato, mabusu nini, haya hatari tu. Kesho familia nzima ipo inacheki show yani.
Huyu bwana si alikuwa anamcheka mke wake kwamba hii show gani ya kishamba, ila leo na yeye yupo anajifunza sasa. Bila shaka akitoka hapa mambo yatakuwa ni hatari tu. Kwa hiyo familia ikarudi tena kwenye amani na utulivu, yani wanafurahi tu. Jamaa akaikumbatia familia yake pale. Basi huu ndo ukawa mwisho wa hii movie. Umeona? Sasa funzo iko wapi? Najua mtakuwa mmeshaelewa. Kwa wale wanandoa, wazingatieni wake zenu bwana. Hii hapa ni Enea TV, so usisahau kusubscribe ili uendelee kutisha na kupata movie kama hizi hapa hizi. Mimi hapa naitwa Chonksi. Oya, sio poa yani.